جينا ننشد كربلاء مضيعينها، بيها زينب قالوا ميسرينها. جينا ننشد.
تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير.
Activities conducted during the first 10 days of the month of Muharram comprised of 10 day lectures at Bilal Hall after Maghriban prayers.
Hakuzungumza akasema mimi sitamvoti Yazid, hakusema ana mimi simvoti yule, alisema mithli, mfano wangu mimi haiwezekani kumvoti mfano wa mtu yule.
Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, hazungumzi kwa pendeleo la nafsi yake, anachokizungumza ni wahyi wa kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Similar majlis were also organized across all the Bilal Muslim Mission of Kenya rural centers.
Ufalme wa Roma, lau kama Imamu Hassan angepigana na Muawiya, Imamu Hassan hangeshinda na wala Muawiya hangeshinda, lakini wangempatia nafasi ufalme wa Roma na angeweza kuwashinda.
Special lessons for ladies were conducted after midday prayers.
Bibi Fatima Zahra, tukiangalia historia yake, baada ya kufariki Bwana Mtume, dhulma iliyotendewa kizazi cha Bwana Mtume, bibi huyu Bi Fatima Zahra akajitolea, akaweza kusimama kidete pamoja na Imamu Ali kuweza kudhihirisha kwamba hawa waliosimama kuongoza umma kwamba ni watu ambao hawastahiki na kwamba wameweza kukidhulumu kizazi cha Bwana Mtume, na bibi huyu akasimama kidete na kuweza kupinga dhulma katika wanyonge.
On Ashura Day, Julus procession were organized in all centers.
أنت يا إمام في نفسي والفدا يا حبيبي يا حسين.
Mtume mbinguni imekwea, nuru ya mtume mbinguni imekwea.
Centers adjacent to each other converged at a common meeting point where informative lectures were delivered.
Na baada ya kufika kwenye mto, aliweza kujaribu kuchota maji kwa ajili ayatumie maji yale, lakini akafikiria kule nyuma wale watoto namna gani walivyokuwa wakipata kiu.
A series of radio programs on tragedy of Karbala were aired on a local FM station, Pwani FM.
Moja tu ni Imamu Ali peke yake ndiye aliyeweza kutoa pete yake pindi akiwa yuko katika rakaa au yuwa.
On Ashura Day, a special broadcast was aired on National Radio KBC.
Wakifanya hili na lile, lakini kuthubutu kumuua mjukuu wa Bwana Mtume moja kwa moja ilikuwa maana ya neno Uislamu kwao limeshapotea.
Karbala, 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 kiu yao Karbala, Karbala, kiu yao Karbala. Tunakumbuka kiu Ali Akbar na mdogo we pia Ali Asghar. Karbala, Karbala, kiu yao Karbala, Karbala, Karbala.
Na imani twakumbuka kuuliwa kwa Huseni. Daimani twakumbuka kuuliwa kwa Huseni. Aliuliwa kinyama na watu wasoimani, na watu wasoimani.
Na kwa dua tutakayoomba iwe ni shifaa kwa waumini wote, kwa Waislamu wote. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka.
Tufanye kuwa kila siku ni Ashura, tuwe ni wenye kukumbuka huzuni. Hii itatufanya sisi tuwe ni wenye kumcha Mwenyezi Mungu, kwa kuwa unayempenda lazima uwe ni wenye kumfuata. Kwa hivyo.
جينا ننشد كربلاء مضيعينها، بيها زينب قالوا ميسرينها.